Oya bwana, mambo vipi? Hii ni Chinga TV au Kilifi County 003. Oya, katika mizunguko yangu kwa hii event ya leo yenye imeandaliwa na bwana Kengampe, nimekuja nimeshikana na bonge moja la star kutoka huku ndani ya Rabai County, Rabai Ward, na mwenyewe atakuwa ni mwenye kujielezea kwa haraka haraka. Bosi wangu unaitwa nani bro?
Yo, they call me Kanda Moja. Ukipenda unaweza niita the gentleman. Yes bana.
The Gentleman, Kanda Moja ni jina lako ama ni jina lenye unafaa kupatiwa?
Kanda Moja ni stage name bro, jina ya kazi.
Jina la kazi.
Yeah.
Na jina lako maarufu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwadzuya.
Unaitwa Mwadzuya. Wewe ni kabila gani?
Eh, hiyo ndo mimi ni Mrabai halisi kabisa.
Wewe ni Mrabai halisi. Kwa hiyo mwenye uko pale, mwenye alikuwa anatazamia kukuangalia yule kijana vipi, ajue kwa ni Mrabai halisi. Unaitwa Mwadzuya.
Mwadzuya. Hiyo ndo jina yangu ya nyumbani kabisa. Yeah.
Na je, katika sijui kama umeniambia unafanya sanaa ama unafanya nini?
Eh, mimi nafanya sanaa, mimi ni artist, mimi ni nafanya muziki wa kizazi kipya.
Kizazi kipya.
Yeah.
Ni saa ina maana sasa mtazamaji ukiambiwa muziki wa kizazi kipya unaelewa ni muziki aina gani. Kanda Moja naona umependeza sana.
Shukran bro.
Unajivalisha mwenyewe ama kuna mtu anakuvisha?
Ah, mimi najivalisha mwenyewe kwa ufupi.
Na je, kama kuna mtu yuko pale kando anakuangalia, ana uwezo wa kudress mwenyewe akwambie kile kitu anataka ama kuna management ambayo kama inakuangalia?
Kwa sasa hivi sina management, na ikiwepo labda kuna mtu yule ambaye anaweza kucheka akajua kwamba Kanda Moja anahitaji nini, as in kupanda, yeye yuko wazi. Niko hivyo yani. Kama pengine ni as in mambo ya kuvishwa au mambo ya labda kunichukua mahali nipo kunipandisha, mimi niko sawa bro.
Na je, umechukua gharama pesa ngapi kujivisha wewe mwenyewe kama wewe kama Kanda Moja yani? Mwadzuya Zuya.
Hii nikitathmini kwa haraka haraka hii ni 15,000, 15,000.
Kuanzia cheni mpaka kipuli. Kipuli umetoboa ama 15,000 mpaka kipuli, kofia.
Yeah.
Na kuona umekuwa bosi bwana.
Kiasi.
Unamiliki simu mbili mbili.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia bro.
Na je, simu zako zina thamani ya shilingi ngapi hivi?
Hizi simu ni simu tu ambazo simu za kawaida. Nasema labda simu moja shilingi 15,000 na ingine pia bei ni hiyo hiyo ya.
Ni sawa. Kanda Moja ni msanii mkubwa ambaye kwamba unatambulika baadhi ya sehemu kwa sasa.
Yes bana.
Na je, ushatoa nani?
Shukran.
Ushatoa album ama bado una ngoma ngapi sasa hivi?
Mimi mpaka kufikia sasa nasema project ambayo niko nazo nilizofanya ni ngoma 11.
Zako peke yako ama kuna collabo?
Zipo kolabo na zangu peke yangu, lakini nyingi ni zangu peke yangu. Kolabo ni kidogo sana. Yeah.
Je, vipi wakati umeperform wana mashabiki zako umewaonaje? Ni watu ambao kwamba wanakupenda ama wamekuonyesha nini yani?
Mimi always huwa sichemki mbele ya stage. Kwa hivyo mashabiki zangu ni watu ambao wananipenda na wanafeel nikiwa stage kitu ambacho nakifanya, kwa hivyo lazima amenipa shout out sana. Yes bana.
Kwa hiyo nasema kwenye platform unapatikana wapi na wapi sana sana?
Mimi mitandaoni unanipata Facebook, Twitter, Instagram, huko kote unanisearch na jina ya Kanda Moja, Kandamoja. Lakini TikTok pale utaongeza na 254.
Kanda Moja 254.
Yes bana.
Na katika sanaa mimi najua unatamani uwe, kuna kitu unatamani uwe kama nani yani katika hii sanaa? Kuna watu wenye usaizi wewe hakuna vile unaweza niambia kwa unapiga sanaa na hakuna mtu mwenye unatamani yani uwe kama yeye.
So kama nani hapa Kenya, Coast, ama kama nani nchi ya nje?
Acha nikupatie ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima.
Yeah.
Ulimwengu mzima wewe bana, natamani niwe kama Don Jazzy. Niwe na lebo yangu mimi mwenyewe hasa. Lakini ukisema labda hapa Kenya mtu ambao labda naweza sema natamani kuwa kama yeye ni Bien.
Bien. Kwa hiyo unasema Bien anakupendezesha kwa kila kitu, ndio maana umeamua kukopi vazi lake ama ni vipi?
Yes, Bien ni role model wangu.
Bien role model wako.
Yes.
Na pengine unatamani hata siku moja upige kolabo na yeye ama ushae pengine kuna kitu kiko jikoni na yeye ama ni vipi?
Kusema ule kweli mpaka kufikia sasa sijapata njia ile ambayo tunasema labda naweza mfikia Bien, lakini ikitokea kwa mfano labda kama kuna nafasi, basi itakuwa kwangu nasema labda ni bahati kubwa na nitafanya naye, nitafurahi by the way. Kwa namna hiyo.
Ni sawa, na tumaini hii video ambayo kwamba tumerekodi hapa moja kwa moja itaenda mpaka imfikie Bien mahali yako kule Nairobi. Huyu ni Mkenya na atakuwa ni mwenye kufuatilizia Kanda Moja na kufanya kazi na yeye panapo majaliwa.
Yeah. Yes bana. Inshallah.
Oya, endelea kutegea Chinga TV na hapa ndio nyumbani. Tumefurahi kukutana na msanii mkubwa, msanii chipkizi, wewe si chipkizi bwana.
Ushaniweka down tena. Msanii Kanda Moja, bonge la star.
Bonge la star. So unawaambiaje watu kuhusiana na Chinga TV?
Eh bwana.
Love sana na waomba wote ambao mlikuwa hamjawahi kusikia ama kuona kama kuna Chinga TV, kwa sasa hivi mimi nimehojiwa na mwana hapa wa Chinga TV. Kwa hivyo kama vipi, nendeni mkasearch Chinga TV pamoja mnisearch na mimi hapa kama kanda moja kwa platform zote. One love sana, bila nyinyi hatuwezi jamaa. So morali sana na washukuru, mzidi kutupush na kutusupport.
Thanks bro.
Thanks sana.
All the best.